Salimia jirani yako high five, halafu unaweza keti na Mungu akubariki. Mwambie welcome in the house of the Lord. Nyumba ya watu wo. Najua kuna saa manzi wa Mombasa anisomeanga Biblia. Watu wanasema hiyo kanisa ni ya Maresbian. Najua manzi wa Mombasa. Kuna siku alikuwa pande hiyo. Sasa watu wanga wanamjudge, but she's my best friend. Kuja Manzi. Huyu anaitwa Manzi. Alikuja hapa nikampa 100,000. Na sasa ananisomeaga Biblia. Watu wanasema hiyo kanisa ni ya Maresbian. Wakiwa na DCI. DCI ndio huyu. Najua hawa watu wanasababisha nipigwe sana kwa social media. Na hii kanisa yangu inakuwa ya wale watu baya, wanakuwa watu wazuri. Sema amen. Sasa watu wanasema sasa unajua DCI ni lesbian, Manzi sijui ni lesbian, wanafanya nini kwa kanisa ya Kanyari? Na mimi huanga nawaambia sio mimi huanga nabadilisha watu, ni Mungu huanga anafanya nini. Asante sana Manzi na DCI, welcome. Sasa mkiwaona huko TikTok mjue sio mimi nimewatuma. Wamejituma, but they are my best friend. Semeni amen. Na sasa nilipata my new sweetheart in town and she is here. Na nilikwambia ukuja mapema uhubiri. Leo main service ni wewe ulikuwa uhubiri. Kuja. Kuja, kuja. Wangapi wanajua my girl, my girl, my girl? Imagine she is my best friend na nampenda sana kwa sababu nakupenda tu kwa kujiamini. Don't worry. You are, sisi ndio tunakuwaga maselebu wa kesho. Si unaona mimi ni celeb wa 310. Na wewe sasa ni celeb pande ile ingine. Sasa kuna watu walisema Kanyari amechukua huyu msichana kwa sababu kuna kitu aliona akapenda. Watu wanakuwa na ujinga sana. Na mwenye aliona hiyo video hata sio mimi, ni PA wangu ule. Kaniambia, haya Pastor, umeona hiyo video? Nikamwambia gani? Sinajua lazima ukuwe na tamaa ya kuona. Nikamwambia nioneshe. Akanionyesha, alafu nikasema ukuje. Salimia watu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina yangu ni Marion Naipei Sinket. Nimebarikiwa sana tangu nikuje hapa Wednesday. Mimi sikuwa nimeokoka, lakini niliombewa, nimekubali Bwana ameniokoa. Kwanza leo nitakuwa mshiriki wa hii kanisa.
Wow, wow.
Na nawapenda sana. Mkiniona huko nje msini
This.
ilikuwa makosa, ilikuwa makosa, lakini ilikuwa kupenda kwangu. Nawapenda sana na Bwana awabariki.
Hakuna makosa ulifanya. Let me tell you. Hakuna hapa mtu ambaye hajaichukuliwa ka video akiwa hana nguo ama akajichukua na mwingine akajiona kwa kioo. Sasa wanakasirika tu juu wewe uliwaonesha chenye unaonaga.
Asanteni.
Pigia my new. Unajua people they love kurushia. Nakuta watu wanakurushia mawe. Tumia hiyo mawe kujenga foundation. Amen.
Amen.
Now I love this girl so much. Na niliona video yake online. Wangapi wana video yake online? Akiwa hana nguo. Na wewe ni mrembo hata kuwa huna nguo. Niliona hiyo video. Let me tell you, kuna mtu akitoa nguo, mimi nikitoa nguo sasa hii video yangu circulate. Kuna watu wakitoa nguo video yao isirculate, wanakaa chura. Wanakaa hivi. Kuna tumbo kubwa. So you are good. You are good. Sema amen. We don't criticize people. I don't, and I will never criticize anybody for the anything about life. Mimi najua jinsi ambavyo shida zinapatikananga. Mimi husimama na wale wako na shida kwa sababu najua shida zinapatikananga. Ndio maana hii kanisa hata mtu aikwambia hajalipa nyumba na uko na uwezo ya kumlipia, wewe mlipie. Kwa hivyo usiogope ukua kwa hii kanisa kusema hujalipa nyumba. Ambia jirani yako sijakula kitu. Akiguswa atakupea kitu. Sema amen. So pia nasikia huruma sana kwa ajili ya mama ambaye alikuwa amekuja Kenya kutembea na watoto wake watatu, na unfortunate watoto wake wote watatu wakakufa na accident. Yeye akabaki. Imagine, yeye akabaki hai. Watoto watatu wakafa on the spot na accident. Na najua mtaona kwa screen. Mama akasema watoto wachomwe. Wakachomwa. Imagine the pain of that mother. Kulose watoto watatu. Na ametoka Amerika, amekuja Kenya kutembea, watoto wote watatu wakafa. Anashukuru sana kwa sababu watoto hao wote watatu walizikwa na bwana wawili. Kwa hivyo ningependa kuambia wale wako na maex, wale maex, ni vizuri waanze kuchunga. Si unaona mimi nilienda kuzika ex wangu. Nilienda nikamzika. Na ninaongeaga na huyo mzee hata jana tu juzi tumekuwa na yeye. Napiga story. Na nitembeza kwa hoteli nyingine huko, tunakatembea kwa hoteli kwa hoteli. Bado sijamwambia nataka watoto. Lakini nitamwambia tu. Sema amen. Maana I don't believe in war and I'm not mtu wa vita. Huyo mama amepoteza watoto watatu, sijui kama studio mnaweza onesha those picture. Mzee wa kwanza ule waliachana, huu ni mzee wa pili mwenye amezaa naye katoto kadogo. Na kuna mzee wa kwanza yule ambaye amezaa watoto wote wawili, yule waliachana. The man was crying like never before. Imagine huyu mama sasa hana mtoto na alikuwa na watoto wakubwa. I wish mungeona picha za watoto wakiwa hai vile zilikuwa zinakaa. Nobody knows tomorrow. Nobody knows. Kila siku kuamka ni muujiza. Juzi kumekuwa na scandal ya my sister, sasa ni kifo ya mwingine, kesho tena kutakuwa na mwingine, na kesho kutwa kutakuwa na mwingine. Wacha tuwe tunasimama na wale wako chini katika jina la Yesu.
Amen.
Ningeomba instrument technician, microphone isinisumbue. Na Mungu akubariki. John 9 verse 4. Command your day. Command your day. Command siku yako katika jina la Yesu. Don't die soon. Ambia jirani yako don't die soon. Mwambie don't die soon. Command your day. Command your day. Ndio maana napenda huyu msichana wangu Masai hapa. I really love you. Wewe ni celeb. Celeb. Si rahisi. Na nilikuwa namwangalia pale kwa bar zikiwa zimeshika.
Kwa dunia ingine. Niitishie cab. I wanna go home. Enda utafute hiyo video uone. Hapo mahali anasema nitafutie cab, I want to go home. Sasa usipate shida juu ya pesa, niko hapa.
Amen.
Mimi ni tajiri, mimi si maskini.
Hallelujah. Yes.
Mimi ni bazenga, bazu. Niko na do. Ukiona manzi hapa, jua huyu mtu ako na do. Manzi hawezi kukufuata bure. Unajua kuna watu wanaangalia TV wanasema sasa hawa watu wameenda kwa Kanyari kufanya nini? Kanyari utashinda ukicheka hapo badala uhubiri. Sema hivyo.
Amen.
Yule mama aliibiwa figo moja ako wapi? Mlimsaidia? Alikuwa anahitaji msaada gani? Oh, kuchangiwa pesa. Asante. Hapo kuna mtu anakaa. Wacha akae hapo. Huyu aliibiwa figo moja hospitali. Leo hata nimeona akismile. Figo waisi. Sasa anakaa anafura miguu, anafura wapi? Acha nihubiri wasiseme sihubiriki. Kanyari ni ukumawe. Kanyari. Command your day. Salimia jirani yako mwambie command your day.
Command your day.
Hii kanisa iko na macelebrity. Huyu anaitwa Nyawira Wakamotho. Huyu naye alivuma miaka yake ya zamani. My God. Hii kanisa ukiona mtu amekuja ile mashida ako naye ni Mungu anajua. Sikia mtu anafunga macho anasema moja kwa moja mpaka kwa Pastor Kanyari. Ile shida niko naye. Na tuko hapa na shosho ya Chira. Ndio huyu. Shosho ya Chira juzi tena ameanza kuvuma kwa TikTok. Maana alisema ya kwamba mkae mjue vile mtanisaidia. Watu akasema shosho umetuzoea uko na ujinga sana wewe. Sema amen. Command your day. Command siku yako. In Jesus name nitakuwa tajiri.
Oh yes.
In Jesus name nitakuwa mhubiri mkubwa. In Jesus name nitakuwa governor.
Hallelujah.
In Jesus name. And after that, work on it. Ambia jirani yako work on it. Mwambie kwa sauti work on it. Tuko na wasimamizi hapa wa football team inaitwa Jiro New Njiro, wako pale.
New Jiro.
Simama. Simama madam. Yeah, it's a very good girl. Fanyia watu namna hii. Mimi nashangaaga. Hebu kuja kidogo, kuja. Muuliza na vile uko mrembo. Kwani watu wanatafutaga nini? Sasa ukue mama kanisa, ukue pastor kwa hii kanisa. Sawa sawa. Mapasta waendelee kuongezeka. Amen. Watu wa kamera nawaona. Jaribuni kuniaibisha leo. Unajua watu wa kamera kwa hii kanisa wanakuwa wajinga sana. Wanaweza nimaliza tu saa hiyo waseme kai. Command your day. Command your day.
Command your day. Salimia jirani yako, mwambie command your day. Mwambie kwa sauti, command your day.
To your day.
Command your day. What do you want the day to look like? Unataka siku yako ikuwe namna gani? Iongeleshe hiyo siku. Tabiria hiyo siku. Ombea hiyo siku. Ifanyie kazi hiyo siku.
Siku.
Mimi wakati nilishikwa na scandal ya 310 sikuona kuisha. Watu walikuwa wanasema Kanyari ameisha, Kanyari ameisha. Mimi siwezi isha. Mimi chenye kinaweza nimaliza ni kifo peke yake. Siwezi isha. Hata nani aseme nitaisha. I know myself.
Amen.
Siwezi isha.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie hata wewe hauwezi isha.
Hata wewe hauwezi isha.
Pastor, niko chini kuisha naisha. Hauwezi isha.
Yes.
Command your day. John 9 verse 4 inasema namna gani? As long as, acha tusome kwa Kiswahili kwa sababu Kizungu mimi nina matatizo naye. Tulikosanaga. Imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyenituma maadamu ni mchana, usiku waja usipoweza mtu kufanya kazi.
Hallelujah.
Yesu akasema namna hii ya kwamba imenipasa kufanya kazi mchana kwa sababu usiku unakuja na sitaweza kufanya kazi.
Hallelujah.
Kuna siku inakuja hautaweza kufanya kazi. Na mwimbaji wa wimbo wa Kikuyu anasema gukura nĩ kũũru rũgwĩti wa Njeri rũkaina nĩ nyũmba na ndihote kuma na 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 na. Mama yangu alikuwa ananiimbia hiyo wimbo sana. Sasa hii ni mzee. Sema kuzeeka ni vibaya. Maana kuna siku wimbo itaimbwa ukiwa ndani ya nyumba na unajua kupiga hiyo wimbo na hautaweza. Command your day, work on your day, fight for your day usiku na mchana, na usikubali mtu apoteze wakati wako.
Hallelujah.
Geukia jirani yako mwambie usikubali to waste your time. Don't waste your season.
Don't waste your season.
Don't waste. Wacha ku waste time yako. Kuna siku utazeeka, kuna siku hutaweza kukula na meno. Itakuwa nilijana nilikuwa Shiranga nikaona wamama wazee, mimi nikastuka. Nilistuka hata nikasema nitarudi huko tena. Mnafaa tuende na nyinyi mkajione. Wamama wazee hawana meno, waliambiwa waningojee. Mimi nilikuwa nafikiri mchezo. Nilikuwa nafika saa 12 huko na waliingia hapo saa 8 wakiwa wameambiwa Kanyari anakuja.
Amen.
Wako hapo wanangojea Kanyari. Nikasema Mungu nipe pesa mingi kabisa nisaidie wale hawana uwezo. Bwana akupee pesa usaidie mtu.
Amen.
Bwana akupee pesa usimame na mtu. Bwana akupee pesa usaidie mtu.
Amen. Amen.
Pokea roho ya pesa katika jina la Yesu.
I receive.
Biblia inasema namna gani? Katika kitabu cha John inasema namna hii: imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma maadamu mchana, usiku waja, usipoweza mtu kufanya kazi. Kuna siku inakuja utaweza.
Amen. Yes.
Kama ni makalio itakuwa imeteremka, imetoka hapa iko hapa. Unajua vile unazeeka ndio unashukisha kila kitu. Vile unazeeka ndio kila kitu inashuka. Kuna siku nilikuwa nahubiri kwa TV wanasema handsome man Prophet Kanyari. Saa hii na kitambi yangu. Juzi nimenunua mashini za kufanya mazoezi nipunguze weight. Tukua na Wakamodho. Tukakuwa serious, nikamwambia tuko serious tutafanya mazoezi. Tukasoma vitabu za mazoezi. Nasema usikule nyama sana. Ai. Usikunywe Fanta. Nitakosa kukunywa Fanta na sikuiona wakati nilikuwa maskini. Nikasema kitambi ni yangu na hainiumi. Acha nikae naye. Ni nguo tu nitanunua inaficha kitambi. Sasa sasa hii niko aje? Mali safi sio mali safi. Sasa yani ikatia mtu.
Usije ukitafuta bibi, tafuta pesa. Bibi wamejaa huko Instagram, TikTok, kila mahali. Bwana akupatie pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana aondoe roho ya umaskini in Jesus name.
Amen.
Receive that money in Jesus name.
I receive.
Yesu akasema imenipasa kufanya kazi mchana, maana usiku unakuja. Ukia jana mwambie usiku unakuja, giza inakuja.
Usiku unakuja.
The night is coming. Oh.
Oh yes.
Hautaweza kuruka vile unaruka. Utakuwa unatembea hivi. Oi. Oi. Oi, mifupa. Oi, kila kitu itakuwa imemwagika. Kuanzia huko mpaka huku, gutire kindu kirarugama. Utakuwa umeshuka bei. Kuna wimbo ya Kiande anasema ya kwamba ukishuka bei watu watakuacha, lakini ukiwa na pesa hawatakuacha. Ukiwa na pesa hata ukikosa bwana ni sawa, utaoa. Si unaweka mtu, unafuga mtu. Unafuga mtu. Sasa mimi hata nikitaka kuoa mtu saa hizi mimi ni kufikiria sijawahi fikiria. Na ukisikia kwa social media nikisema natafuta bibi, ni ujinga tu. Naingia tu TikTok naangalia ni nani mzuri, nani mzuri. Bibi yangu aliibiwa kwa TikTok. Tulipoachana tu mtu alimdate kupitia TikTok. Betty Bayo. Ambia jina yako tafuta pesa. Wangapi wako ready kutafuta pesa? Pesa ni roho. Ikulocate katika jina la Yesu.
Amen.
Pesa ikulocate in Jesus name.
Amen.
Nasema money locate you in Jesus name. John 9 verse 4. Inasema namna gani? Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Amen.
Si usiku wa usiku, si usiku wa manane, usiku unakuja utaweza kufanya kazi. Don't waste your time. Ukiona mtu anakupotezea muda, ukiona mtu anakudate miaka 2, wachana na yeye. Huyo ni wasimu. Mtu anakudate 2 years. Imagine mtu kukudate 2 years. Na kwanza hata dating zingine hata hakuna date siku hizi, mna date lakini bado kazi inaendelea. Hata mkija kufanya harusi ni harusi ya ujinga tu, kwa sababu hata mlishaoana kitambo. Ni ukweli ama ni uongo? Ti pastor huyu tuna date na yeye. Hakuna kudate, mnajua nini mmekuwa mkifanya. Na huyo mtu ana date na wewe 2 years, anakupotezea muda. Ukitafuta shetani wa kwanza, huyo ndio shetani wa kwanza. Imetupasa kufanya kazi mchana, maana usiku unakuja. Cha kushinda ukisema hakuna kazi Kenya. Kama kuna mahali kuna opportunity ya kazi ni hii Kenya. Lakini wewe hata hutaki kujuana na watu. Be friendly to people. Tengeneza network ya marafiki. You will never go broke. Unainua tu simu unasema hello. Hello mzae, uko? Network. Wera alikuja hapa akawa amepigika. Huyu na watoto wake wawili akiwa ameachwa na mzee. Ndio huyu wa Kamotho. Saa hii nikihubiri anasimamaga hapo na hawezi kaa chini. Na sijamwambia asimame. Maana najua nikisimama hivi mbele ya mzae hivi, atalipa nyumba mwisho wa mwezi. Hiyo kuliha nyumba.
Adui aliomba anisiagasiage, anisiagasiage kama ngano, Kwa wema wake.
Adui aliomba anisiage siage. Kati nilipigwa na scandal, mapastors hawakuwa wanataka kuniona. Akiniita mganga. Ndio maana niliona huyu picha zimetoka akiwa hana nguo, nikampigia simu haraka nikajua huyu anaweza mpaka jinyonga.
Amen.
Mtu anakuwa na depression. Wangapi wanaamini mtu anapataka depression? Kitu kinatokea unasikia aki nitajiua. Sikupatikana mtu atakuwa anaokoa watu. Mimi wakati nilishikwa na scandal ya 310 nilikuwa natapika mpaka damu, ni stress. Unaamka asubuhi gazeti ni picha yako, na sikuwa nimezoea. KTN nasema pastor tajiri tapeli. Watu wanasema Kanyari ndio the richest man in Kenya. Nashindwa ama kuna pesa zangu sijui niliweka wapi. Mpaka nikaanza kuambia sekretari wangu ni kama nilipigwa na depression nikasahau mali yangu. Watu wanasema Pastor Kanyari ndio mwenye Ambassador Hotel. Tunaenda mpaka Ambassador, nakaa hapo, naambia habari yako msichana? Mzuri. Nataka kuona kama atastuka afikie aseme boss umeingia. Kumbe sio kwangu huko. John inasema namna gani? John inasemaje? Imetupasa kuzifanya kazi yake yeye aliyenituma. Maadamu ni mchana. Maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Huu ni Yesu alisema. The night is coming. Hakuna mtu alikuwa hardworking kama Yesu. Mpaka analala kwa merikebu. Anaamushwa aamuki, ni kuchoka. Yesu amefanya kazi, amelala kwa merikebu. Mpaka wanafunzi wanampiga piga, wanamwambia mzee, siuamke, maji itatumaliza. Aski ni kufanya kazi.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono ya mtu.
Ya mikono yako.
Ambia jirani yako fanya kazi wewe.
Fanya kazi.
Mwambie fanya kazi.
Fanya kazi.
Kama hutafanya kazi, watu watakutumia vibaya.
Amen.
Lakini ukifanya kazi, utakuwa unakula chenye unataka, unakunywa chenye unataka, unavaa chenye unataka, na unaolewa na mwenye unataka.
Oh yes.
Fanya kazi.
Amen.
Fanya kazi.
Ukimaliza.
Aya, opo, aya, aya, wacha. Oh, ukimaliza kunywa pombe. Ai we. Sio hiyo. Ai, manzi anajua nyimbo. Ulikuwa unataka kumalizia. Fanya kazi. Akimtazamisha hii kanisa yetu isemekane naye. Sasa hii kanisa ya Kanyari ilitoka wapi? Sema amen. John 9 verse 4 inasema fanya kazi. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Kufanya kazi.
The night is coming. The age is catching up on you.
Amen. Hallelujah.
Miaka inakimbizana na wewe.
Oh yes.
Utazeeka vibaya wewe. Utazeeka vibaya. Ambia jirani yako utazeeka vibaya wewe.
Utazeeka vibaya.
Umeikutana na mzee ambaye hana pesa na ako na miaka 90. Mpaka watu wanaanza kumuita mchawi. Mama Mwangi alikuwa anaitwa mchawi. Mama Mwangi ako hapa. Ametoa ushuhuda. Mama Mwangi ako wapi? Mama Mwangi kuja.
Itakuwa ngori, bila Yesu itakuwa ngori, itakuwa ngori. Pause. Mwisho wa story.
Mama Mwangi kijiji ya Shirangawa alikuwa anamuita mchawi mpaka watu wao. Huyu mama alikuwa analala njaa siku tatu siku nne hajakula kitu. Wanasema ni mchawi, tunataka akufe. Hata kuna wasichana marafiki zangu wananiambia, kama mama ni kamchawi wa huko huko. Mama Mwangi Mungu akamrestore, akapata rafiki ambaye ni Pastor Kanyari, ambaye hasemi yeye ni mchawi, tunamsupport njia yote na tumia SHA mwaka mzima, one full year, hana shida hospitali.
Nimekubali.
Baraka nimepokea, kwako nimetulia.
Inatupasa kufanya kazi, maana usiku unakuja. The greatest desire of a dying man is time. Tamaa ya mtu ambaye anakufa sio pesa. Tamaa ya mtu ambaye anakufa sio urembo, ni time. Angeambia Mungu tu, Mungu naomba uniongeze siku za kuishi. Ezekiel akaambia Mungu, naomba uniongeze time. Add me time. Add me time. Sema amen. Ezekiel, Isaiah 38. Akamuomba Mungu, akamwambia Mungu niongeze time. Sikubali mtu acheze na time yako. Kuna watu wamewestia watu time. Nani ameshaiwestiwa time hapa? Inua mkono wako juu. Mtu akakuwestia time tu hivyo. Either katika ndoa, either katika kazi. Time and money. Hata kanisa ikaku. Unajua hakuna kitu hakiwezi kuwestia time dunia ya leo. Kanisa kwa na kanisa itolewi sadaka, itolewi fungu la 10, ni kanisa. Mimi kama ningekuwa nategemea kanisa inipee pesa, ningekuwa na ilaani kila siku. Thank God Mungu alinibariki. I just come here to preach the word of God. Lakini si kwa ajili ya pesa. Hezekia akamwambia Mungu, Isaiah 38 verse 1. Siku hizo Hezekia aliugua akawa karibu kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Kimbizana na time. Kimbizana na wakati. Wakati haungojei hata mfalme. Kimbizana na wakati. Kimbizana. Marafiki hawakusaidii, achana na wao. Watu hawamsaidiani, achana na wao. Kanisa haikusaidii, hama hiyo kanisa. Kama Mungu wa hiyo kanisa hawezi kusaidia, na akwende. Mwanaume akusaidii, ana yeye. Anasema sasa pastor umeharibu. Kitu yoyote haikusaidii, wachana naye. Ndio maana nilisema nitasimama kiti. Sijasema ni gani, either ni MCA ama ni MP ama ni nini. Nitasimama. Aki, I have limited time ya kukaa duniani. Miaka ya kuishi hapa duniani ni 70, ukiwa na nguvu miaka 100. Jaribu vitu. Jaribu hata kuwa msanii. Si hata nani yako ule msanii anaitwaje? Anaitwaje ule msanii? Si Octopizzo ule wa Mathare. Si Steve, anaitwa Steve Simple Boy. The dragon himself. Anasemaga dragon. Wow. Oh, kijana nampenda sana. Ni kujijaza. Steve Simple Boy. Hebu niwekee kapicha kake hapa.
Steve kwaje?
Mimi niko fresh barida.
Face barida. Hebu weka wimbo yake tusikie.
Niko fresh barida.
Fresh barida ni nini?
Ah, hiyo unajua ni hiyo ni lugha ya Kiusanii.
Au sio? Steve Simple Boy. Ndio manake.
Ndo manake.
Okay.
Mavo on the beat.
Wakenya muko haje? Freshi barida. Vichuna magongingo? Freshi barida. Nataka kienyeji hako? Freshi barida. Ambie ex wangu niko freshi barida.
Niko fresh barida.
Okay. Freshi barida.
Niko fresh barida.
Okay. Freshi barida. Steve anawambia don't things and right kwa nyumba don't.
Fikisha hapo. Ikiwa Steve anaimba. Steve anaimba. Fresh barida. Wakenya mko aje?
Steve kwaje?
Mimi niko fresh barida.
Ikiwa Steve ndo manake.
Niko freshi barida.
Freshi barida ni nini?
Ah, hiyo najua hiyo ni lugha ya Kiusa.
Au sio? Steve Simple Boy. Ndio manake.
Ikiwa Steve anaimba na Steve anapata makazi za kuadvertise makampuni, ni kujiamini. Weka kichwa ya Steve hapa.
Ndio manake. Okay.
Mavo on the beat.
Wakenya muko haje? Freshi barida. Vichuna magongingo? Freshi barida. Nataka kienyeji hako.
Angalia Steve, the dragon himself, ikiwa anaimba, hata wewe you can make it in Jesus name. Hata wewe you can make it in Jesus name.
Amen.
Wakati ambapo uliumbwa, uliumbwa na kila kitu. Gifts, Mungu alikupatia vipawa. Ile kitu hauna wachana naye, hiyo hukubarikiwa naye. Kama wewe sio mrembo, tosheka wewe si mrembo. Urembo si ya watu wote. Steve anatumia hiyo yake na anakula. Sema amen. Fight upate chenye unahitaji katika jina la Yesu. Hezekia katika kitabu cha Isaiah 38, nataka nikwambie utatajirika in Jesus name. You will be a great man in Jesus name. Take advantage of time and seasons. Mimi nilipoona naitisha 310 inatumwa, nilikatalia hapo. Watu wanaweza ongea vibaya lakini katalia hapo. Nikaendelea kusema tuma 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 tuma, panda mbegu ya miradi kuona kubina, tusibishane. Endelea kutuma, endelea kutuma, endelea kutuma, na inama angalia simu naona iko na pesa mingi, endelea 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 endelea, endelea. Na hiyo 310 ndio napeaga peanaga huko. Take advantage of time. Nothing stays forever. Kuna kitu kinaishi forever. Na ningependa kuencourage hata waimbaji. Ule mwimbaji alikuwa hapa anaimba wimbo ile ndereka ndereka. Alisema ya kwamba ameimba hiyo wimbo. Ameimba nyimbo miaka ngapi? 10 years. Hiyo ndio imekuja kuvuma. Sivunjike moyo. Sivunjike moyo.
Nderereka nderereka ũkanyitĩrĩra, nderereka nderereka ũkandirĩrĩra, nderereka nderereka ũkandirĩrĩra, kandugamĩrĩra.
Amen. Whoever steal your time is a devil. Mtu anakwambia kuja tukae kae hapa. Tukae tukifanya nini? Just you come pande hii. Whoever steal your time is your devil. Maana uzee unakuja. Siwezi kubali mtu anipotezee muda. No. Sitaki watoto wangu wazae mapema kwa ajili ya umaskini. Lazima nifanye kazi kwa ajili yao. Wacha kukimbizana na vitu ambazo hazina maana kwa maisha yako. Sema amen. Wacha vita. Wacha kukimbizana na vitu ambazo hazikusaidii. Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah 38, siku hizo Hezekia akaugua akawa karibu kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo yako na ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Huyu ni nabii alimwambia. Verse 2. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana. Alimuomba Bwana nini? Alipoambiwa atakufa, alimuomba Bwana nini? Verse 3. Akasema, e Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Kwa hivyo Hezekia alikuwa mtu mzuri na mtu ambaye ako na mambo mazuri. Hezekia akalia kwa uchungu. Kati alisikia atakufa akalia kwa uchungu. Kati alisikia taimu yake anataka kukatwa, Akalia kwa uchungu. Verse 4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, verse 5. Nenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako. Nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mungu anakurejeshea miaka iliyokuliwa, miaka iliyokuliwa na parare. Hiyo kitabu iko wapi? Miaka iliyokuliwa na parare. Mungu anakurudishia miaka uliyopoteza kwa huyo boyfriend. Mungu anakurejeshea miaka iliyopotea kwa kazi ya shilingi 3,000, kazi ya shilingi 5,000. Bwana anakurejeshea nyota yako.
Amen.
Bwana anakurejeshea nyota yako. Pokea hiyo roho katika jina la Yesu.
Amen.
Miaka uliyopoteza Saudi Arabia ukilipwa mshahara ya 30,000. John, nipatie. Patia huyo studio. Sema amen. Miaka iliyopotea na boyfriend yako. Miaka iliyopotea na huyo mwanaume alafu akakwambia hakutaki uende kabisa. Bwana anakurejeshea katika jina la Yesu. The blessing of the Lord. Tafutia hiyo kitabu Biblia, baby. Baraka ya Bwana haileti huzuni. Usikie hapa. Hebu sikia hii. Kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya milima ndivyo virukavyo kama mshinda. Tafutie kitabu nzuri wewe.
Joel 2:25 to 27.
Bwana anakurejeshea. Geukia jirani yako msalimie, mwambie ninarudishiwa miaka yangu. Msalimie mwambie narudishiwa miaka yangu. Warudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na mandumandu na tunutu. Jeshi langu kubwa, mimi nitawarejeshea miaka iliyokuliwa na boyfriend na girlfriend, miaka iliyokuliwa na wenda wasimu fulani Gikomba. Wewe unafikiria kutajirika sio rahisi? Lazima Mungu akupatie ma shortcut. Geukia jirani yako mwambie lazima upitie ma shortcut zingine ndio ukuwe millionaire. Wewe unafikiria kununua gari kama ile yangu, ile gari yangu ni Lexus. Ile ni 20 million Kenya shillings. Ninanunua nyumba ya 90 million. Iko karibu kuisha, hata nitawapeleka mkaogelee. Kwa mpaka na swimming pool Runda. Nafikiri kununua hiyo nyumba ni rahisi? Lazima Mungu akupitishe tu shortcut tu ingine. Watu wakienda hivi Mungu anakuambia pitia hapa.
Amen.
Anasema haja Kanyari kwani uko mbele? Anazunguka pitia hapa tena. Mungu akupee tu shortcut. Watu unaona mamilionea ni siri ya watu waambii kwa wapi? Wanakuambia tu siri ni maombi. Siri ni maombi. Maombi inafanya kazi 30%. Kuna ingine Mungu lazima akupatie 70%.
Amen.
Nitakurejeshea miaka iliyokuliwa na nzige na parare na tunutu madumadu. Watu washindwa hizo ni nini sasa? Nitawarejeshea miaka wakamodho iliyokuliwa na tunutu mande mande. Sema.
Amen.
Unajua hii mahubiri na ubirigi ni mahubiri ya matajiri. Hii maskini haezi hubiri. Maana maskini lazima auze uoga. In the name of Jesus. Don't joke in the house of the Lord. Sirukaruka kwa madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana ni moto. Au ukisikia pastor anaanza kuongea hizo lugha, toroka. Ni wewe amepangia. Unasikia chukua bahasha. Roho wa Mungu anaanza kuongea. Mungu anaanza kuongea. Oh. Cha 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 cha. Ukisikia cha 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 mwambie wewe na cha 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 zako.
Ni conman. Kisikia bibi yangu mimi ameenda kwa hiyo kanisa ya cha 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 cha. Unajua masekretari wangu waliendaga kwa nabii fulani wakatabiriwa mambo ya uongo sana. Unajua manabii huanga wanavunja nyumba za watu. Wangapi wanaamini hivyo?
Ni ukweli nabii.
Angalia ni nabii mgani unaenda kwake. Manabii ni sio wote wazuri, wengine ni wakora. Mwingine anakwambia hata ni bwana yako anakukulaga. Kuna nabii alisababisha hatukukula nyama kwetu. Maana aliambiaga mama yangu, siku yoyote anti yenyu atawaletea nyama, ndio mtoto wa kwanza atakufa. Sasa nyama ilikuwa inaletwa, anamwambia anti bye, alafu anaambia chukua jembe, tunaenda na nyama mpaka katikati ya shamba, tunachimba shimo, tunaweka nyama hapa. Namwambia si basi upe hata umbwa basi. Anaambia hapana, hata umbwa ikikula, huyo nabii alisema hata umbwa ikikula itakufa. Sasa kuna siku nilikuwa nimekaa hapo mezani, nikaona umbwa imepita na nyama na ikakula na haikufa. Nikajua huyu nabii ni mkora. Sema amen.
Amen.
Kuna waganga bandia na manabii bandia. Haleluya.
Amen.
Hezekia akamlilia Bwana, akamwambia naomba niongezwe time. Akaongezwa miaka ingine 15. Utakapotoka kwa hii kanisa siku ya leo, Mungu anakurudishia miaka ile ulipoteza, ile ulipoteza na marafiki fake, Mungu anakurejeshea katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kuna kitu kibaya kama mtu kupoteza time yako. Na wacha nikwambie, kutengeneza marafiki ni rahisi, ni vizuri. Mimi ninaamini katika kupeana, siamini naweza pewa na mtu. Although washirika walikuwa wananipatia milioni 1, lakini wakati wa matanga ya Betty Bayo, sio mimi nimekufiwa, ingawaje alikuwa ex wangu. Najua ako na bwana. Sasa mimi si mimi nilikuwa nimekufiwa original. Original kuna yule alikuwa amekufiwa, lakini mimi nilikuwa hapo. Watu walinichangia 1 million. Yaani ni kama mimi nimekufiwa. Nilichangiwa na watu 1 million shillings. Na watu wakajaa kwa hii kanisa kuniambia pole.
Amen.
Mpaka matajiri. Nikasema na kweli kuishi na watu vizuri ni kitu ya maana. Kuna siku my sister alikufa, hakuna mtu alikuja kwetu. Hata KP akikukuja. Kila siku na ni ex-wife. Watu magari ilijaa hapa nje kuniambia pole. Kuishi na watu vizuri. Acha kusema ya kwamba mimi sitaabudu mtu, mtu sio Mungu. Hawa watu unaona ndio Mungu. Live with the people and be wise to select the right people. Si watu wote. Be selector. Select marafiki ni kina nani. Nani anaweza kutoa kwa jamu? Nani anaweza kusaidia kuredeem time? Kuredeem time. Joel 2 verse 25. I will give you back what you lost. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu. Nitawarejeshea hiyo miaka. Miaka iliyopotea. I will return to you. Sema amen.
Amen.
Nitawarejeshea miaka iliyopotea, nitawarejeshea. Ni nani kuna miaka yake anaona imepotea sana? Ukiangalia kitambulisho unaona vile hali inakaa. Zamani nilikuwa nahubiri na kila nasema miaka yangu, nilikuwa naona niko mdogo. Sasa niliangalia miaka yangu nikaona nimefikisha 45 sasa. Ni 43 ama ni 45? Mimi hata sijaifanya birthday. Sasa siku hizi siambii watu miaka yangu, najua sasa ukuwa na miaka 40 na miaka ya Mungu ni 70. Unajua bado 30. 30. Uliza jirani yako uko na miaka ngapi? Mwambie atoe atoanishe na ya Mungu.
Ya Mungu ni 70. Imebaki ngapi? Kuna watu wamebakisha 2. Wengine 15. Biblia inasema kwamba, nipatie kitabu ambayo inasema kwamba it is God ambaye anabariki. Baraka ya Mungu haichanganyi na nini? Na huzuni. Ndio ununue gari ya 20 million, ununue shamba hii ya kanisa, lazima Mungu awe ameingilia. Hakuna kitu gumu kama kuomba, Mungu nipatie, Mungu nipatie handkerchief, Mungu nipatie handkerchief. Baada ya 3 years handkerchief. Uko na 45 years. Mungu nipatie Bwana, Mungu nipatie Bwana, anakupatia baada ya 50. Ai. Utakula nini nyama? Mungu anakuja ukiwa na 70, ndio nyama inakuja na maziwa, hata uoni haja yake. Ni baraka ya Mungu. It is a blessing of the Lord. Ni baraka ya Mungu. Hiyo ndio unasikia Ezekiel, ule Pastor Ezekiel anasema nyota. Yaani ukiguza hii inafanikiwa, ukiguza hii inafanikiwa, ukiguza hii inafanikiwa, ukiguza hii inafanikiwa. Kwa haraka haraka, mambo yako yanasonga haraka. Hallelujah. Visions, eh?
Number 6, 24 to 26.
Number 6:24. Yesu hakuwa na wakati wa kupumzika. Ndiye alisema usiku unakuja. The night is coming. Paulo akiwa ndani ya jela alikuwa anaandika ako Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. And this man akiwa ndani ya jela, Biblia inasema kwamba aliandika vitabu 32 akiwa ndani ya jela. Hakutaka kupoteza muda hata akiwa ndani ya jela. Don't try to waste another 1 year, 2 years, 3 years. Work for your visions. Fanyia kazi maono yako. Fanyia kazi vipawa zako. Your gift. Unajua your gift is your money. Hata mhubiri kuhubiri, hiyo ni sadaka anapata ni yake. Sijui kwa nini watu washinda wakiuliza Prophet Awuor. Mahali unafanyia kazi hapo ndio unafaa kupata haki yako. Mwimbaji pia hiyo kipawa yake ndio inaweza mpatia chakula. Footballer kipawa yake inampatia chakula. Nilikuwa naangalia huyu kijana anaitwa Speed. Can you imagine kijana wa 22 years amekuja ametembea Afrika mzima. Na haendi bure, anayetumia ndege. Ametumia pesa ngapi? Ana work on YouTube channel yake. Wewe unasema YouTube yako haigrow. My sister mwimbaji amesema YouTube yake. Don't zile vitu unapea watu, hawa ni content creator. Na kama kuna watu werevu ni hawa unaona. Wanajuaga nini wataekelea. Hii mahubiri yote nimehubiri, hawawezi eka. Wanajua mahali nimeongea ujinga na mahali hata wakieka hiyo ka video hakatasonga. Lakini ka video ka mali safi lazima kasonge. Give people what they want. Kuna vitu hata ukijaribu, saa hii nikihubiri the Bible says, kuna mtu atawatch hiyo mahubiri. Lakini tukichoma nyama hapa, vile tulichoma nyama, hiyo video ilienda to millions and millions of people wakiniita mjinga juu ya kuchoma nyama, lakini walinijua na hawakuwa wengine wananijua. Na kuna watu walianza kunifuatilia na hawakuwa wananifuatilia juu ya choma. Hata leo nilikuwa nimeambia watoto wa Skydavi College wapike sambusa, ni sijui wajifundishe tukule sambusa hapa kanisani, kila mtu sambusa, kila mtu adungwe sambusa mbili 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 mbili. Sasa kesho sisi ndio tungekuwa tuna trend kanisa ya sambusa.
Amen.
Tupatie hiyo andiko. Umesema ni
Hesabu 6:24.
Kama leta maji baridi kabisa hapa. Haya, inasema namna gani? Baraka ya Bwana. Sisikii mkiongea haki. Tusome pamoja. 1 2 3. Tufikishe tu hapo. Turudie tena. Tena. Nini inatajirisha? The blessing of the baraka ya Bwana. Si mambo mengi. Baraka ya Bwana. Hiyo ndio Ezekiel, anaitwa Ezekiel. Pastor Ezekiel anasema nyota. Baraka ya Bwana utajirisha. Hebu niambie, saa hii umeomba upate nyumba, unapata baada ya 20 years. Unaomba tena gari, ukija kustuka unakata roho. Nasimama kiti na siku moja nitasimama mpaka ya president. Wewe goja. One day utaona pale Pastor Kanyari na anatengeneza ground pole pole. Sasa haezi, wewe ndio unajua siwezi, mimi najua naweza.
Amen.
Kanyari akushaguliwa, Kanyari atachaguliwa na nani Kenya? Nitachaguliwa.
Amen.
Hiyo kiti natakaga watu kama sisi.
Amen.
Baraka ya Bwana utajirisha. Salimia jirani yako, mwambie baraka ya Bwana utajirisha. Mwambie tena baraka ya Bwana utajirisha. Wangapi wangetaka kuwa matajiri hapa? Pokea roho ya utajiri katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea roho ya utajiri in Jesus name.
Amen.
Pokea roho ya pesa in Jesus name. Pokea roho ya kwenda mbali in Jesus name.
Amen. Amen.
My sister hapa kama angekuwa na pesa hata hamungeona hizo video zake. Mliona juu ya kung'ang'ana na maisha. Ni ya kitafuta. Aliniambia ni a single mother of one. Niliona juzi niliingia account yake ya TikTok. Nikakuta anawatchiwa na watu 3,000 hivi. 3,000 people watching. Mbeleni ya watu anamuwatch hata mmoja, alikuwa anachungulia anatoka. Lakini saa hii 3,000 akiwa anatengenezwa hiyo nywele yako naye. Alafu watu wanamwandikia hapo comment section, ni pesa ya Kanyari umepeleka saluni wewe. Sema amen.
Amen.
Baraka ya Bwana utajirisha. Bwana akutajirishe katika jina la Yesu. May God give you money in Jesus name.
Amen.
Salimia watu watatu, waambie Mungu anipatie pesa.
Mungu akupatie pesa.
Katika kitabu cha Psalms 126 verse 1. Psalms 126 verse 1. Ukitaka kuwa mhubiri mkubwa, Mungu akupee nini? Ukitaka kuwa mwanasiasa, ai, sikia sauti.
Pesa.
Ukitaka kuwa mwanasiasa, ukitaka kutamaniwa na watu wote duniani mpaka mtoto wa rais.
Pesa. Pesa.
Hata mimi hakuna mtu ananioaga. Unafaa kuulizwa uko na pesa ngapi? Ukisema huna kitu naambiwa ngojea. Acha matajiri kwanza wachukue laini mstari wa mbele. Mtoto wa Raila Odinga hajaolewa. Anaitwa nani?
Winnie Odinga.
Winnie Odinga. Hata watu walikuwa wanasema ni wa mrengo ule ingine. Winnie Odinga. Lakini unafikiri Winnie ni kukosa amekosa bwana? Eh?
Hapana.
Hey! Hey! Nani hataki kuwa mtoto wa Raila Odinga? Nani hataki kuonekana hapo kwa ODM? Lakini wewe utajua ujui. Hata upake ambi, hata upake nini, uzee unakuja. Hakuna mtu hawezi tamani kuoa huyu msichana. I'm telling you. Lakini mpaka leo hii hajapata mtu. Si kukosa amekosa. Ambia jirani yako tafuta pesa.
Tafuta pesa.
Hiyo mambo mengine itakufua. Pesa ni kitu ya maana sana katika maisha ya mwanadamu. Nini ilisababisha Samson ang'olewe macho na Delilah? Maana Delilah aliambiliwa pesa nyingi. Aliambiwa, nipatie hiyo kitabu. Aliambiwa tutakulipa pesa mingi ukituambia siri ya Samsoni iko wapi. Huyu msichana alipoona atajengewa, pata pesa ya manguo na nini na nini. Hata bebi huyu msichana wangu ni secretary wangu, tunashindaga na yeye. Huyu ni secretary wangu. Huyu anakuwa kwa Lexus yangu, na huyu ni PA wangu. Mimi nakwambia hawa watu wawili, ukikuja uwapatie pesa vizuri, uambilie wewe milioni 10, milioni 10, niambie Kanyari nini anafanyaga ndani ya hiyo gari, utashangaa. Utasikia Chris anasema wewe ukajua huyu anakunywaga kukunywa.
Waamuzi 16:5.
Waamuzi 16:5. Delilah alikuwa msichana mzuri. Watu wanasema Delilah ni shetani. She was the best girl in town. Lakini wakati pesa ilitajwa, wakati aliamua tutakulipa kiasi kikubwa cha pesa, hapo ndio mapenzi ilipotea. Mapenzi yanara dunia. Unajua hiyo wimbo? Mapenzi yanara dunia. Money. Sema kwa money.
Sikete yule mwenye wivu.
Wewe DJ. Mama Kanyari kwani anasikiza nyimbo za dunia? I listen. Mimi ile gari yangu hakuna inaitwa nini? Inaitwa fresh. Hakuna fresh, hakuna. Reggae, Bob Marley, love song. Kwanza mimi napenda love song sana kwa nyumba yangu. Juzi niliingia TikTok live nikasahau nimeweka nyimbo za love song. Watu wanaandika comment section, pastor weka nyimbo za kanisa. Hakuna wimbo sijui ya Celine Dion. I love them. Mimi hakuna mtu atanipimia hewa mimi. Hai, hapana. Sema amen. Now, bring it. The five nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, bebeleza upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tusome hapo mwisho 1 2 3. Soma na nguvu wewe. Nasi 1 2 3.
Nasi kila mtu.
Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delilah alikuwa anapenda Samson. Oh honey, I love you baby. Love you sweetheart, love you little darling. Umaitamani kuitwa hiyo majina? Ama unaiona kwa sinema ya Nigeria? Little darling, I love you baby. Love you, how are you? Unaendeleaje?
Rongo.
Alafu unaona amekutumia M-Pesa pap, kifungua 30,000, 50,000. Mimi nilikuwa na ka girlfriend na hapa juu. Sasa kusema maana siku kalirudi kakafufuka kakaanza kunitusi kwa social media. Sasa sitaki ili nikainue social media. Kama tulikuwa tumezoea, mimi naenda saloon nitapeleka, nampeleka na 200, 500, 1000. Sikuwaga na pesa.
Lakini siku ile nilidate Betty Bayo. Hey, nilijua kudate mtu tajiri, mtu jina yake ni kubwa si rahisi. Aliniambia twende ana shoot wimbo, tukanunue nywele pea tatu za kushoot wimbo. Tukaenda. Namwambia unajua nilikuwa najifanya niko na pesa na sina kitu. Unajua ile, nikamwambia chukua nywele. Akachukua, nikaona nywele inapimwa na kilo. Umeiona nywele inapimwa na kilo? Na urefu. Eh? Nikauliza ni pesa ngapi? Nikasikia ameniambia 70. Kauliza 70 what? Ati 70,000. Na amechukua pea tatu. Hey! Sadaka yangu yote ya miezi kama 4 ilienda hiyo siku. Sasa tukirudi kwa gari anaona siongee, ananiuliza kwa nini umekasirika? Anambia hapana, niko sawa, ni kichwa inaniuma. Date Nyawira. Maana haka akaezi kula pesa mingi. Anajua Bayo alikuwa ameniambia atakuja harusi yangu. Bahati mbaya hajaweza kukuja. Sasa akaniambia, na kwa nini Kanyari hauoi? Ama unaogopa gharama? Rudisha hiyo kitabu. Zoea hawa wasichana. Ona kama huyu ameoneshana kwa video hapo. Huyo 500 ametengenezwa nywele. Hauta hiyo tu inatengenezwa hapa kanisani pole pole. Na hawana mambo mengi. Date mtoto wangu Sky. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, bembeleza upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Hawakumwambia watamuua. Nasi hapo ndio kuko na kila kitu. Hapo ndio kuna kila kitu. Nasi tutakupa kila mtu fedha 100. Pesa ikishatajwa mambo imeharibika. Don't joke with money. Don't joke with money. May God give you money in Jesus' name. Nasema Mungu akupe pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema Mungu akupe pesa katika jina la Yesu.
I receive.
Narudia tena, Mungu akupe pesa katika jina la Yesu.
I receive.
Juzi nilikuwa nataka kununua TV ya ofisi yangu hapa nyuma. Kaambia Pastor Dominic, enda utafute TV ambaye ndio kubwa kabisa kuliko TV zote. Ije iwekwe hapo kwa ofisi. Ndio ofisi ikae kama ya mdosi. Ofisi ya mdosi. Hiyo TV ilitoka 700,000. Sio hii, hii sio TV. Hizi ni panels. Hii hata upige na nyundo hapa haiwezi vujika, hata umwagilie maji haiwezi. Hii sio TV, huwezi ya kwa nyumba. 700,000. Mimi hufurahi sana nikienda na huko Shiranga watu wananiambia, "Mdosi!" Nakuwa nimevunja vunja pesa mingi, naenda bank, nachukua mia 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 za kama 50,000. Mdosi! Naambia secretary waumie, waumie, waumie. Nani anapenda kusifiwa? Hata mimi napenda kusifiwa sana. Pie wangu ananiibaga pesa sana kwa sababu ya kunisifu. Naambia pastor, hakuna pastor mkubwa kama wewe hii Kenya. Na kabisa najua mimi sio mimi mkubwa, kuna wengine wakubwa. Nao wakamwambia watamlipa kiasi kikubwa cha pesa akisaliti Samsoni.
We are going to pay you big money. Going to pay you. Hata kama ni wewe ungekataa hiyo pesa. Wacha kujifanya. Ungekuwa kwa hiyo situation hata wewe ungekubali hiyo pesa. So Delilah alikuwa mzuri. She was a good girl. Lakini unfortunate pesa ikafanya nini? Ikatajwa. Na akakubali kusaliti Samsoni. Mambo mangapi wewe unafanyaga kwa ajili ya kupata pesa? Kuna mwimbaji wa wimbo wa Kikuyu anaimbaga anasema ya kwamba, anasemaga aje hiki wimbo, shh, umesahau wake. Wimbo rũu wĩtagwo atĩa, Chris? Ile wimbo inasemaga ya kwamba ati, waririkana handũ hau. He maũndũ twĩkaga na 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 na. Waririkana handũ hau na na. Una date kimwanaume, mimi nakwambia ukikumbuka. Nasema guy, watu wakajua huyu ndio alikuwa nini. Mimi kuna mama alikuwa ananisaidia sana. Mama mzee tu alikuwa ananisaidia, ananipatia 300,000, 400,000, 500,000, 700,000, 1 million. Na nikafika mahali nikakosa pesa. Na nilikuwa nimeoa. Sasa nilikuwa na lakini haikuwa imejulikana vizuri, nilikuwa niko na date the late Betty Bayo. Haikuwa inajulikana. So nilikuwa naambia Bayo, haki ya Mungu, huyu mama analeta 1 million. Akiingia boot na unyamaze kabisa. Unyamaze. Bayo ananiambia to agree, tunagawana hii pesa. Namwambia sasa tutagawanaje na nataka kufanya maombi. Ananiambia ah. Namwambia ingia boot. Bayo alikuwa my match. Na anaingia boot na ananyamaza hapo. Tunapewa milioni 1. Walirikana hando hau. Ni nani anambaye ako hapa anakumbuka hando hau? Unakumbuka kitu ushawahi fanya. Unasema hiyo hata niumwe kidole siwezi sema, lakini haki yenyewe nilifanya kitu ya ujinga. Pesa ilisababisha Delilah amsaliti Samsoni. Pesa ilisababisha askari wajue Yesu amefufuka, na bado wakaficha, maana walilipwa kiasi kikubwa cha pesa waseme ya kwamba Yesu ameibiwa, sio kufufuka. Amefanya nini?
Matthew 28:11.
Matthew 28 verse 11. Bwana akupatie pesa. Wangapi wanajua Mungu anapeanaga pesa? It is God who bless. Ni Mungu hubariki. Ni Mungu huinua. Ni Mungu hufungulia watu milango. Milango yako ifungue kuanzia leo. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya walinzi waliingia mjini, wakawaambia wakuu wa makuhani juu ya mambo yote yaliyotendeka. Verse 12. Kuwa attention ndio uelewe hii kitabu, uelewe pesa umuhimu yake. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Wakawapa askari. Wewe usifikiri ya kwamba utapata judgment Kenya fair kama hauna pesa. Hakuna kitu utapata fair kama hauna pesa. Kwa hivyo tafuta pesa usiku na mchana. Geukia jirani yako mwambie tafuta pesa usiku na mchana. Tafuta marafiki wako sawa usiku na mchana. Acha tusome hiyo akamodha tumalize, usianguke. Mimi nakwambia shamba yangu iko na nyanya mingi na cabbage. Jana nilijaribu kwenda kwa hiyo shamba nikashindwa, nikuchoka. Kwa hivyo Wednesday Kujieni nyanya, vitunguu, cabbage, watermelon na ile nini kubwa inaitwaje ile, na cucumber, gojet na pilipili. Shamba imeshakomaa, zile vitu nawapeaga. Sasa Wednesday kujieni hapa, si mnajua ni zaburi. Kujieni, mimi si uzangi, just free. Pick up inateremka huko kesho. Tusome mara ya mwisho tumalize, ndio nimalize niombee watu. Wakusanyika pamoja na wazee wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Sema kwa sauti, akawapa. Tusome hiyo verse kwa nguvu. 1 2 3.
Wakawapa askari fedha nyingi.
Rudia tena.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi.
Next verse 13. Tusome 1 2 3.
Wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku, wakamuiba, sisi tulipokuwa tumelala.
Yani mpaka pesa ina change mpaka maamuzi ya mambo.
Amen.
Yesu amefufuka ukweli, askari wameona amefufuka, lakini wazee wanaitana kando hapo wanamwambia tu milioni 6 6 kila mmoja, sawa? Na mseme ya kwamba aliibiwa usiku.
Oh yes.
Askari wakafanya hivyo. Mpaka leo hii kuna confusion, either alifufuka ama ni kuibiwa aliibiwa. Kwa sababu kuna watu walipewa pesa wakakula. Bwana akupatie pesa. Bwana akupee pesa. Bwana akupee pesa.
Amen.
Sema napokea roho ya pesa
Napokea roho ya pesa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Sema napokea roho ya pesa.
Napokea roho ya pesa.
Salimia watu kama sita, waambie pokea roho ya pesa katika jina la Yesu.
Pokea roho ya pesa. Pokea roho ya pesa.
Watu sita.
Pokea roho ya pesa. Pokea roho ya pesa.
Endelea.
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 Pokea roho ya pesa.
Mwambie pokea roho ya pesa katika jina la Yesu.
Pokea roho ya pesa. Pokea roho ya pesa katika jina la Yesu.
Pesa inasababisha hata ukua sura mbaya uwe mrembo.
Amen.
Pesa inasababisha mtu arembeke.
Hallelujah.
Mungu akupe pesa.
Oh yes.
Hata ukuwa muimbaji, hata uwe mhubiri, hata uwe nani, you need money.
Amen.
Na Mungu akupatie hiyo pesa in Jesus name.
I receive.
Bwana akubariki. Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Baba, ninaomba roho ya pesa juu ya kila mmoja ambaye amekuwa mshirika wangu hapa ama ni mgeni. Fungua milango yao, wainue, watendee, maana wewe ni Ebeneza. Na kuja kinyume na kila roho ya umaskini katika jina la Yesu.
Amen.
Receive the power of money in Jesus name.
Hallelujah. Amen.
Pokea nyota ya pesa katika jina la Yesu.
Amen.
In Jesus name we say amen.
Amen.
Pesa inasababisha unapendwa. Pesa inasababisha watoto wanasema afadhali baba. Nataka kwenda kwa baba maana baba ako na do.
Oh yes.
Pesa inasababisha DM yako inajaa. Watu wakiita sweetheart, darling, please. Juzi nilisema nataka kuoa, DM ya huyu imejaa. Watu wakimwambia please connect us with Prophet Kanyari.
Hallelujah.
Hata juzi ananiambia unaona hii message? Namwambia fungua kapicha tuone kapicha.
Hallelujah.
I want to give you anointed water.
Amen.
Hii ni maji ya kawaida, but it's a blessed water. Umesikia watu wakitoa ushuhuda wanaokota mpaka pesa chini. Bwana atasababisha uokote pesa chini. Maana Biblia inasema ya kwamba utaishi kwa nyumba ambazo haukujenga, lakini Mungu atakupea hiyo nyumba.
Amen. Amen.
Kuna watu wako Karen na hawajui vile walienda Karen.
Hallelujah.
Walijikuta wako Karen.
Oh yes.
Mtu alikuwa anafanya kazi ya nyumba huko, Mzungu akarudi kwao akaachiwa nyumba Karen ya billions of shillings.
Oh yes.
Mungu asipoujenga mji, Mungu asipoulinda mji, hata wanaolinda wanafanya kazi ya bure.
Amen.
It is God. Everything it is God.
Amen.
Kuwa na afya, it is God. Kuwa tajiri, it is God. Kuwa mtu mkubwa, it is God.
Oh yes.
Mtu asikwambia kwamba mapasta wote ni wakora, ni waongo. Sasa kanisa kama hii yangu, mimi hata ndio natoaga kuliko washirika wangu.
Ni kweli Pastor.
Aki to be sincere. Ile gharama natumiaga na hii kanisa kusaidia watu wale wako na shida haiwezi fanana na hata mimi sihesabugi sadaka ya hii kanisa. I don't count.
Kweli.
Niliondoka kwa sadaka. Mara pastor ule amefungua nyumba, mara sijui nani sijui nini, mara school fees, mara nini. Wale watoto wanasomeshwa na hii kanisa, wengine hata wanaishi huku. Watoto kama 7 wanakaa hapa, hawana wazazi.
Yes.
Wanategemea kanisa. Bwana akufungulie milango kuanzia leo.
Amen.
I want people who can give an offering. Niwapatie mafuta na maji. Sitaki kuambia kiwango ya pesa. Nikikwambia 10,000, 20, nitaharibiwa jina na si eti kwamba hata kuna pesa nimepata ya maana.
Amen.
Shika sadaka yako ya 100, 200, 500, 1000, njoo nikupe maji na mafuta. Utajipaka hiyo mafuta mikono yako, you will believe Mungu wa miujiza. Kila mtu apate hii chupa ya maji kwa hii kanisa. Ukisikia upeana 1000, well and good. 500, well and good. 200, well and good. 100, well and good. Kuja na imani.
Amen.
Kuja na imani. Kuna mama alinipatia pesa mingi sana wakati wa scandal yangu. Niko kwa scandal, hii maji iko na baraka. Kuja na kiwango chochote cha pesa. Sitaki kukupatia bure.
Oh yes.
Nitakuwa nimeharibu. Come with any amount. 1,000, 2,000, 500, 200, 100. Come and pick this. Kuja tu simame hapa. Fanya haraka if you are coming. Mungu awabariki sana. Now, I want you to believe. I want you to believe.
Amen.
Nataka nikupe maji. Ukitaka mafuta utaitisha, lakini nataka nikupatie chupa ya maji. And I want you to have that kind of faith. Itakuwa ni aibu kama utabaki ukiwa umekaa chini. Kibaki umekaa chini, it will be very shameful. Just stand. Hata kama uko na maji kwa nyumba yako, stand. Wacha kuaibisha kanisa. Kanisa ya watu hawanaga kitu. Stand by faith.
Amen.
Stand by faith. What do you have?
Yeah.
Nini uko naye? Maji ya baraka. Kuja na sadaka ya 100, 200, 50, whatever.
Amen.
50 shillings, 1000. Lakini usikuje na 20 bob hapa. 20 bob kaa chini. Hiyo utatoa sadaka. 100. Leo ni ibada ya kufungua milango ya fedha. Fedha. Milango ya fedha. Jumapili, poleni sana. On Sunday nitapea kila mtu kwa hii kanisa shilingi 100 ambayo nimeiombea. Leo sitawapea. Leo sitapeana kwa sababu sijamaliza maombi.
Amen.
Sunday everybody will come, I'll give you 100 ambaye si ya kukula.
Oh yes.
Ni uweke kwa mfuko wako. Maana Jumapili pia tutakuwa na ibada ya kufungulisha milango ya pesa. Mama yangu alikuwa ananichukia, leo ananipenda.
Cheni hapa.
Maana niko na pesa. Mama anipendi juu mimi ni mtoto wake.
Simende hivi nyuma.
Ni bia. Muligo. Watu wa online, Facebook, hata nyinyi wekeni sadaka kwa hiyo namba. Mahali mko, muamini Mungu anawafungulia milango. Facebook, TikTok, YouTube. Siku hizi tuko mbele kama mfuko wa shati.
Amen.
Tunatoka moto wa blue.